Today we are going to pray,
Leo tutaomba.
but I don't want us to pray without knowing how to pray.
Sitapenda tuombe bila kujua namna ya kuomba.
We shall pray when we have knowledge about what we are praying about.
Tutaomba tukiwa na ujuzi ama tukijua nini tunaiombea.
Amen.
Amina.
The word of God says, you shall know the truth and the truth shall set you free.
Neno la Mungu linasema utaijua ukweli na ukweli utakuweka huru.
It means that the truth is there.
Inamaanisha kwamba ukweli huko hapo,
But the truth that shall set you free
lakini ukweli ambao utakuweka huru
is the truth that you shall know.
ni ukweli huo tu ambao utaujua,
The truth that you shall find.
ni ukweli ambao utakutana nao.
Amen.
Amen.
We are going to read the word of God from the book of Daniel chapter 10,
Tutasoma kitabu cha Danieli sura yake ya 10
from verse 12 to 13.
mstari wa 12 mpaka 13.
Amen. The angel told Daniel, he said, do not fear, Daniel,
Nasema usiogope Danieli,
because from the very first day that you started praying,
kwa sababu kutoka siku ya kwanza ulipoanza ombi lako,
the Lord heard your prayer and he sent me with your answer.
Bwana Mungu alisikia maombi yako na akanituma na majibu zako.
But then I was stopped along the way.
Lakini nilifungwa kupitia mkuu wa Wajemi,
Amen. And then I was there until the Prince Michael,
lakini nilikuwa hapo mpaka mkubwa Michael,
until the angel Michael came and fought and set me free to come.
malaika akaja na akanitoa hapo.
Amen.
Amen.
What this word is trying to tell us,
Ambaye hii ndi andiko iko najaribu kutuambia,
there is a man that prayed
kuna mtu ambaye alikuwa katika maombi kama vile sisi,
like we are praying now, and the answer was released.
na majibu tayari yaliachiliwa,
But the territorial spirits,
lakini roho, ulimwengu wa roho,
the spirits that own that territory,
lakini roho ambazo zinazichunguza ama zinatawala hizo wingu
they stopped the angel.
walimzuia malaika.
Why would a spirit
Kwa nini roho fulani mzuia malaika?
stop an angel? It is because the spiritual world respects boundaries and territories.
Kwa sababu ulimwengu wa roho unaheshimia mipaka na sehemu mbalimbali.
It respects someone's territory.
Inaheshimia teritware ama karti ama nafasi ya mtu.
One of the ways in which God created man in his image
Moja ya njia ambayo Mungu alimuumba mwanadamu katika sura yake na mfano wake,
is he gave you a will,
alikupatia uwezo wa mapenzi, volonté.
the right to decide between life and death.
Une bonne décision de décider entre la vie et la mort.
God does not decide for you.
Mungu hawezi kuamua kwa nafasi yako.
You decide between life
C'est toi qui décides entre la vie et la mort.
and death. That is will.
Hiyo ndio volonté.
Amen.
Amen.
Now, when you yourself make a decision
Wakati wewe mwenyewe unachukua maamuzi
and you invite a demon into your life
na unaalika pepo ndani ya maisha yako
and you make a covenant with that demon,
na unafanya pact ama unafanya makubaliano, agano pamoja nao,
God will not be able to touch that part because you made the decision.
Mungu hatakuwa na uwezo kugusia hiyo nafasi kwa sababu wewe ulikuwa ulishachukua maamuzi.
Amen.
Amen.
He made us in his image, so he gave us the right to be able to decide.
Alituumba katika mfano wake ili kwamba atupee uwezo wa kuweza kuchukua maamuzi.
Most times demons are seated in one place,
Mara nyingi mapepo zinakaa kwa nafasi moja,
but human beings look for help from those demons.
lakini wanadamu wanatafuta msaada wao kutokana na mapepo hizo.
Most people have understood
Watu wengi wameelewa
that there is nothing that can be manifest in the physical if it did not come from the spiritual.
kwamba hakuna jambo lolote ambalo linaweza kuonekana katika ulimwengu huu wetu wa kawaida kabla hawajaingia katika ulimwengu wa roho.
So when they fail with their physical ability,
Wakati wanashindwa na uwezo wa kimtu ama wa kuonekana wa kimwili,
wa kimwili, so they go and look for help from the spiritual realm.
wanaendea mara moja katika ulimwengu wa roho kutafuta msaada.
Amen.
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 I want us to follow because I don't want the word to be misunderstood.
Nataka sote tufuatilie vizuri ili kwamba tuelewe sawa.
Amen.
Amen.
So there is a possibility
kuna uweza fulani
that the king or the people that were in charge of Persia,
mfalme ama watu ambao wanahusika na
with Persia, that territory,
wafalme ama watu ambao wanahusika na hiyo nafasi,
if they sacrifice or if they give
wakitoa sadaka ama wakipana sadaka fulani,
their land unto the authority of a certain demon,
wakapana nchi yao ama udongo wao kwa watu fulani ama mapepo,
those demons become the owners of that place.
hizi pepo zinakuwa wenyeji ama wanakuwa wenye hiyo nafasi.
Now, because these people made this decision with their proper mind and will,
Na sasa kwa sababu hao watu wamechukua maamuzi kutoka fahamu zao,
that is why an angel can come from heaven and those people say, no, this is our territory.
ndio maana malaika anaweza toka mbinguni na hawa watu mapepo wanayosema hapana, hii ni nchi yetu ama ni udongo wetu.
Is someone understanding?
Kuna mtu yuko anaelewa?
So when people go to look for help from the spiritual,
Wakati watu wanaenda kwenye ulimwengu wa roho kutafuta msaada,
what happens is exchange.
nini ambayo inafanyika huku? Ni kubadilishiana, ni kupeana.
It is exchange. Just like the devil presented to Jesus.
Kama vile shetani aliweza kujitokeza mbele za Yesu.
He took him to the mountain and said, bow to me and worship me,
Alimtokea kwenye mlima akamwambia, ukunjame mbele yangu na uniabudu,
and I shall give you all of this.
na nitakulipia, nitakurudishia, nitakupa hii uongozi wote.
The exchange is you bow
Kubadilishiana ni kwamba wewe ukunjame mbele yangu na mimi nakupatia.
and I give you. So every single exchange that happens in the realm of the spirit,
Kila kubadilishiana ambaye inafanyika ndani ya ulimwengu wa roho,
that is the system that happens there.
hiyo ni system ama ni hali ambayo inafanyika hapo.
You believe, you're given salvation.
Unaamini, unapewa wokovu.
There is an exchange.
Kuna kupatiana, kubadilishiana.
Amen.
Amen.
Now, most people
Na sasa watu wengi
have gone to look for these things for help.
wameenda kutafuta hivi vitu ama msaada,
And they have exchanged things.
na wamefanya mabadilisho, wamebadilishiana.
Some things they have exchanged with their knowledge,
Wengine wamefanya mabadilisho na ujuzi wao,
and others have exchanged without knowing.
wengine wameifanya bila kujua.
Amen.
Amen.
In the process, you go to get power,
Dans la processus kupata hiyo nguvu,
and then you give your child.
unapana mtoto wako ili wakupatie puissance.
You go to get healing,
Unaenda kuipata uponyaji
and then you give your wealth.
na kisha unapana afya yako.
You go to get wealth for the men in the family,
Upakamate utajiri wa familia,
and then the daughters end up broke. They suffer.
na binti zako wanateseka, wanakufa maskini.
And you see that it happens from generation to generation.
Na hii inafanyika kizazi na kizazi,
And it continues to even affect people who are saved.
na inaendelea na kugusa na kuafekte wale ambao hawakukua na pact hiyo kazi, hata watu ambao wanaokoka.
Even people who are saved. Amen.
Amen.
You find that there is a pattern in the family.
Unakuta kwamba kuna mtu fulani ndani ya familia, njia ndani ya familia,
A pattern. Something that is repeating itself from generation to generation.
quelque chose qui se répète génération entre génération.
You find that the grandfather
Unakuta kwamba babu wa familia alikufaka na miaka 40.
died at 40. All his sons die at 40.
Watoto wake wote walikufa na hiyo hiyo miaka,
All his grandsons know they might die at 40.
na wajukuu wake vile vile kwa hiyo miaka.
It keeps happening like that.
Inaendelea tena na tena namna hivyo.
You find that in another family,
Unakuta kwamba familia ingine
every single person is polygamous.
kila mtu iko mtu wa kuoa wanawake wengi,
And they think it's normal.
na wanafikiri ni kawaida.
But it has happened from generation to generation.
Hii ilifanyika kizazi na kizazi.
You find that a certain family has the same sickness.
Unakuta kwamba familia fulani wako na magonjwa mmoja,
And they even start to own it and they say, for us, that's our sickness.
na wanaanza chipea na kuifanya yao kwamba hiyo ni magonjwa yetu,
And they all die by that sickness.
na wote wamekufa katika hiyo magonjwa.
I saw a family on TV.
Niliona familia moja kwenye TV,
For them, they die by jiggers.
wao wanakufaka tu na kwa mafunza.
The grandfather died with jiggers.
Tate yao walikufaka na magonjwa ya mafunza na watoto,
And the sons, and now even the grandchildren have them.
hata wajukuu wako wanakufa na hiyo hiyo magonjwa,
From generation to generation.
kizazi na kizazi.
You find that in other families, they don't have boy children. Boy children. They don't give birth to males.
Wow. Na unakuta familia nyingine hawapate watoto wanaume.
When they have them, they will die before 10.
Wakipata mtoto mwanaume atakufa kabla ya miaka 10.
Or maybe they don't have girls.
Ama hawana watoto wanawake.
Or you find families whereby all the men are successful
Unakuta familia ambao wanaume wote wameweza kupata maisha mazuri,
and all the women are suffering in poverty.
lakini wanawake wote wako wanateseka na umaskini.
Amen.
Amen.
There is an example that I've given before
Kuna mfano ambao nilipana hapo zamani
of my mother's family,
kuhusu familia ya mama yangu.
that all of them have been suffering in poverty.
Wote walikuwa wanateseka na umaskini.
But good enough, the generation of my mom,
Ni vizuri sasa kwamba kizazi cha mama yangu,
some of them were able to study.
wamoja katikati yao walisoma.
But even after they have studied,
Hata kisha kusoma
they don't know where the money goes.
hawajui wapi pesa zinaenda.
Amen.
Amen.
You do the same profession with someone else.
Unafanya kazi fulani ile ile na mtu mwingine,
You receive the same salary with someone else.
unapokea salary yako moja na ule ule mtu mwingine.
For them, they build houses, buy cars
Wengine wanauza gari, wanajenga manyumba na hiyo hiyo tu pesa ya mshahara.
with that same salary. But because there is a line of poverty from where you come from,
La sababu kuna mstari ya umaskini nafasi unatokea,
for you, you will never complete building one house.
hautaweza kuijenga nyumba na kuimalizia.
Good enough, they got saved for them.
Wengi wao wameokolewa
And God started revealing this to them through dreams.
na Mungu akaanza kuwafunulia hii jambo kwa ajili yao kupitia ndoto.
Through dreams. And that time reached when everyone would have a dream of an old man dressed in rags.
Na wote walikuwa wanapata ndoto ya mtu mzee akivaa
Rags, torn clothes.
kuvaa mavazi ambayo yamepasuliwa pasuliwa, manguo ya uchafu ya kupasuliwa pasuliwa.
A sign of poverty.
Hiyo ambayo ni alama ya umaskini.
That means there is a demon of poverty following all of them.
Inamaanisha kulikuwa pepo ya umaskini ambayo iko inawafuatilia.
It reached a point whereby when someone is about to get a job,
Ikafika nafasi ambapo kama mtu anataka kupata kazi,
they get a dream of that man
unapata kwanza ndoto ya huyo mtu na kisha unakosa kazi.
and they don't get the job. When someone is about to get married into a rich home
Kama mtu anataka kuolewa katika familia ya utajiri
and everything is already set,
na jambo lote limetayarishwa kuhusu ndoa,
they get that dream on that old man dressed in rags.
unakuja unapata ndoto ya ule mwanaume ambaye anavaa manguo ya kupasuka pasuka.
The relationship just ends for no reason.
Mahusiano na ule mchumba inaisha bila sababu yoyote.
Because this demon is pulling them to stay in poverty.
Kwa sababu huyu pepo iko na wakokota wabaki wakikaa katika umaskini.
When I finished my senior six,
Wakati nilimaliza CCM secondaire,
I dreamt about this same old man.
na mie nikaota ndoto kuhusu huyu huyu mtu.
I realized that I needed to have a talk with my mom now.
Nikaelewa kwamba inanipasha kukaa na kuongea na mama yangu.
So I traveled to her place.
Nikasafiri nikaenda nafasi ambapo anakaa,
Good enough, my grandmother was there because she was sick.
na tate yangu alikuwa hapo.
So I told them, in my father's side, we don't have poverty.
Nikamwambia ku ngambo ya baba yangu hatuna umaskini.
Now that I've had this dream also,
Lakini hivi nimepata hii ndoto pia,
it means that this thing is coming from your side now to follow my life.
inamaanisha hii jambo iko natokea ngambo yenu na inifuatilie mimi maisha yangu.
So I was like, now we have to find out where this comes from.
Na ikanipasha kwamba ikuambia tunapaswa kujua hii inatokea wapi.
Because I realized if I don't pray, I'm going to end up like them.
Nilielewa kwamba kama mimi siombe na mimi nitaisha kama tu vile wa ndugu zangu.
But now I realized if I need to pray, I need to get knowledge on where this is coming from.
Lakini tena nikajua kwamba kabla sijaingia katika maombi inanipasha kujua mizizi ya shida yangu iko wapi.
You see, when you are fighting someone you know,
Wakati unapigana na mtu ambaye unamjua,
you will hit the punch on the face because you can see it.
utapiga kuna nafasi ya uso kwa sababu njoo kwenye uko unaangalia.
But when you're fighting someone you're not seeing or something you don't know,
Lakini kama uko unapigana na mtu ambaye haujui ambaye hauoni,
you shall hit punches in the air.
utakuwa unapiga mangumi muhewa nafasi ya uone.
That is why I told you, start looking.
Ndio maana nilikwambia kwanza anza kutafuta,
Look through where is the problem.
utazame wapi shida yako iko,
And then so that you can know how to start fighting it.
na hapo utajua namna gani ya kuanza kupigana.
So the old woman narrated.
Na huyu tate yangu akaanza nielezea,
She said, when I got married into this family, my father-in-law used to dress like that in rags.
wakati niliolewaka katika hii familia, tate baba yangu mkwe alikuwa anazoea vala hivi,
And even when he had good clothes inside.
hata kama alikuwa na mangoma za mzuri mnyumba.
So now we started looking for the history.
Na nikaanza tazamia historia hiyo.
Now, my mother's great-grandmother,
Ba tate yake ya tate yangu,
the grandmother of my mom,
tate yake ya tate yangu
ya mamangu, she died at 118 years.
alikufaka na
118.
118, 119.
So, 118 years.
Alikufaka na miaka 119, 119.
So now when we started calculating her age, the age difference between her and her children,
Wakati nilianza kutazama miaka yake na generation ya utoto wake, ya watoto wake,
we realized that she started giving birth in her late 40s.
tukaelewa kwamba alianzaka kuzaa miaka za 40 karibu hapo,
Na nata eneza ma hamsini.
karibu 50, karibu 50 ndio alikuwa anaanzaka kuzaa.
Towards 50, that's when she started giving birth. Normally for other people, they've already hit menopause at that time.
Kawaida ya wengine watu hiyo miaka tayari ulishafika menopause na huwezi kuzaa.
So now we started wondering, why didn't she give birth early those days?
Wakati nilianza kutafakari kwa nini alikuwa anazaa nyuma mwa hiyo wakati,
We got information that she had leprosy.
tunaelewa kwamba alikuwa na ukoma.
And there was no hospitals or medicine for leprosy those days.
Kwa hiyo wakati hakukuwa hospitali ya hiyo magonjwa ukoma.
Now her husband, who loved her so much,
Na mume wake ambaye alikuwa anampenda sana
he decided to seek help from the realm of the spirit
akajaribu kutafuta msaada katika ulimwengu wa roho kupata uponyaji.
to get healing. So it came to our mind that, oh, that is where the exchange must have been made.
Na ikakuja ndani ya fahamu zetu, ni hapo ndipo mabadiliko yalifanyika
I give you healing, and you shall never see wealth.
na kupea uponyaji, na nyinyi hamtaweza kaona utajiri.
Are you seeing that?
Uko naelewa hiyo?
My mother did not even meet those people.
Mama yangu hakuwezaka hata kukutanana na hao watu.
Her brothers did not meet their grandfather. They met their grandmother.
Bakaka yake hawakukutanaka, hawakuonaka tate yao,
They didn't see huyo babu yao, the old man.
hawakuonaka ule babu yao, ule mwanaume mzee ambaye aliamua vile.
But by the time they were born, he was already dead.
Lakini wakati wamezaliwa, huyu alikuwa alishakufa tayari,
But he had done an exchange.
lakini alikuwa alishafanya mabadilisho kupeana, na watoto waliiteseka.
And his children suffered it. His grandchildren, my mothers, they suffered it.
Bazazi yangu ambao ni wajukuu wao nao waliteseka,
And now I got this dream as well.
na mimi pia sasa nimepata hii ndoto na nikasema hapana.
And I said no. Amen.
Amen.
We started praying.
Tukaanza kuomba,
We got the entire family together.
tukaita familia yote pamoja
And we said, now see, there is a problem.
na tukasema kwamba kuna shida fulani.
You went to school.
Nyinyi mlienda shuleni, mumepata makazi, pesa zenu ziko wapi?
You have jobs. Where is the money? Where is the wealth?
Utajiri iko wapi?
You've been working with government for over 20 years.
Mumetumika na government kwa miaka 20, bado mnateseka.
You're still suffering. Why?
Kwa nini?
So we had to figure the problem out.
Ilitupasha kutafakari na kuipata shida iko wapi.
We all gathered in the village
Sote tulienda na tukakusanyika kwenye kijiji na tukafanya maombi ya mafungo.
and we declared a fast. And now my grandfather, at first he used to refuse
Tate yangu kwanza hapo alikuwa anaanza kataa,
because he had many women.
kwa sababu alikuwa na wake wengi.
And he was thinking that we are bringing prayers so that we attack his wives and call them witches.
Akafikiri kwamba hii aina ya kusanyiko ni kujaribu kuingilia mambo yake ya wanawake wengi,
And so that we call his wives witches.
kwa sababu akafikiri tutaita wake zake walozi.
We told him no.
Tukasema hapana.
We presented the problem to him. We said we are tired of suffering in poverty.
Tukamuonesha shida na tukamuelezea kwamba tumechoka na mateso kuhusu umaskini.
Amen.
Amen.
So when he understood, we had the prayers in his home.
Wakati alielewa, tulikuwa na maombi ndani ya nyumbani kwake.
Luckily enough for us,
Bahati nzuri ambayo tulikuwa nayo,
when his father died, they left him as the head of the family.
wakati baba yake alikufa walimwachaka yeye kama vile kichwa wa familia.
So we decided to include him, the head.
Tukaamua kumuongeza yeye kama vile
We said the head of the family those days,
kichwa wa familia. Kwa hiyo wakati
he made an exchange.
aliwezeka kufanya agano, mapatano.
Now we are going to need the head of the family now
Tutatumia sasa kichwa wa familia
to make a new exchange now,
kufanya mabadiliko mapya tena,
to make a new covenant with the blood of Jesus,
kufanya agano mpya pamoja na damu ya Yesu,
to nullify the old covenant of poverty.
kuikataa hiyo agano ya mpya hiyo ya zamani ya umaskini,
And we started a new covenant.
na tuianze agano mpya.
We prayed and fasted.
Tukaomba na tukafunga na tukapana sadaka.
And we gave offering. Because when people are making those exchanges in the shrine, they give offering.
Wakati hizo badiliko zinafanyika katika ulimwengu wa roho, wanapana sadaka zao.
So we did our part as well.
Tukafanya sehemu yetu pia, na tukalika damu ya Yesu.
And then we called on the blood of Jesus. And then after that, on the last day,
Kisha hapo hiyo siku ya mwisho
he was sick, but we made him sit there in the chair.
alikuwa mgonjwa, lakini tukamwambia kaa hapo pamoja nasi.
We told him, now you're going to speak with your mouth.
Sasa utaongea kwa kinywa chako,
You're going to turn around the words.
utaweza kubadilisha hiyo maneno,
You're going to speak a blessing of wealth.
utabariki, utasema maneno ya baraka ya utajiri.
Of wealth. You're going to speak that you nullify the old agreement.
Utanena kwa kinywa chako kwamba unaanile, unakata hiyo agano ya zamani,
And now you are starting a new one.
na sasa unaanza agano mpya
On behalf of everyone that is here
mbele ya kila mmoja ambaye yuko hapa
and for those people that are not here.
na kwa ajili ya wale ambao hawako hapa pia.
And that is how we started a new family.
Na ni hapo tulianza familia mpya.
I don't know what your family is going through.
Sijue nini ambayo familia yako inapitia,
I don't know what problem you people are suffering.
sijue shida ambayo nyinyi watu mnapitia.
And the devil is so stubborn
Na mimi najua shetani anasumbua sana,
that he makes you be attracted to people that will bring that same problem to you.
anakufanya kwamba ukokotwe na uende karibu ya wale watu ambao wako na hizo hizo shida kama wewe.
If the people in your family are drunkards,
Kama watu mfamilia yako ni walevi,
he makes you a woman
anakufanya wewe mwanamke
to only like men that are drunkards.
kupenda tu wanaume ambao ni walevi,
Men that will put you through the same problem.
wanaume ambao watakuweka katika hiyo hiyo shida.
People, if you're from a polygamous family,
Kama unatokea mfamilia ambao ya kutaka kuoa sana,
and even when you have decided, me, I'll marry one wife,
hata kama uliamua na ukasema mimi ndaoa tu na nitaolewa na bwana mmoja ama mume mmoja,
you find yourself getting attracted to a woman
inakufanya ukuwe attiré na mwanamke
that will cause you to have reasons to marry a second wife.
ambaye atakuletea ama atakufanya uwe na sababu uoe mwanamke wa pili ama uolewe na bwana wa pili.
When you are a woman, you find yourself getting attracted to a man
Ukiwa mwanamke unajikuta uko attiré, unakokotwa na mwanaume
that also has polygamy on him.
ambaye iko na hiyo roho ya kutokukaa na mke mmoja ndani yake.
If there is poverty from where you come from,
Kama kuna umaskini, kuna nafasi ambapo unatokea,
you find yourself being attracted to men that also have a similar problem.
unajikuta uko na kokotwa na mwanaume ambaye iko na hiyo hiyo shida ya umaskini.
And those are the men that you like genuinely from your heart.
Na huyo ni mtu ambaye unampenda kweli kutoka moyo wako.
Men that would have gotten you out of poverty into wealth, you don't like them.
Wakati unatoka katika umaskini hauwezi kumpenda huyo mwanaume.
You find that when a man that is wealthy comes,
Ukikuta kwamba mwanaume ambaye ni mtajiri anakuja, hampendi.
you don't like them. Or when you like them and you finally get married to them.
Ukimpenda na unaolewa na yeye,
Because there is the other line from where you come from.
kwa sababu kuna roho na maisha kule ambako unatokea,
There is a spirit of poverty from where you come from.
kuna roho ya umaskini kule ambapo unatokea.
When you reach in his house, everything stops.
Ukifika ndani ya nyumba yake, kila kitu kinazimika, biashara yake inaanza kurudia nyuma,
His business starts to slow down. He stops to succeed in things.
anaanza tena shindwa kuendelea ndani ya kazi zake.
You need to understand that you may be the one that has married a person that has a problem from their lineage.
Inakupasha kuelewa kwamba umeolewa ama umeoa mtu ambaye iko na shida kutokana na mstari ya familia yake, ama wewe ndiye sababu ya shida hizo.
Or you might be the one with a problem. You need to understand that the best way
Inakupasha kuelewa kwamba njia sahihi
to defeat such kind of altar
kuzishinda hizo aina ya njia ama ya roho
is to build a strong altar.
ni kuijenga madhabahu ya nguvu.
You see, when you give, they taught us when you give money to build an altar,
Walitufundisha kwamba ukipana pesa kwa kuijenga madhabahu,
you have built an altar.
umeijenga madhabahu.
So someone might have built an altar from where you come from.
Kuna mtu ambaye anaweza kuwa amejenga madhabahu nafasi umetokea.
If you want to defeat that altar,
Ukitaka kuzishinda hizo madhabahu,
you must build a stronger altar.
inakupasha kuijenga madhabahu ya nguvu zaidi ya hiyo ya zamani.
You must build an altar that is stronger than the altars in the family where you have ended up.
Inakupesha kuijenga madhabahu ambayo ilijengwa ndani ya familia ikufanye uishie kuna nafasi umeishia.
Christians are struggling, working hard.
Wakristo wanateseka kwa kutumika na nguvu zao zote.
They are struggling and fighting with all their energy.
Wanateseka kwa kutumika na kupiganishwa kwa nguvu zao zote.
But I can assure you that there is no level of physical intelligence
Lakini nitakuhakikishia kwamba hakuna jambo lolote ambalo linatokana na intelligence physique
that can defeat an altar whose foundation is spiritual.
ambazo zinaweza kuishinda madhabahu ambayo ilijengwa katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Amen.
Running away from this country
Kuikimbia ama kwenda mbali na hii nchi
is not going to get the problem off you.
haitamaliza shida ambazo uko nazo.
What you need is to build an altar.
Jambo ambalo unahitaji ni kuijenga madhabahu.
You can leave this country and you go to the US.
Unaweza kuacha hii nchi na unaenda Marekani labda,
If you have not handled that problem spiritually,
kama haujatatua hiyo shida katika ulimwengu wa roho,
it shall follow you even to the US.
itakufata hata huko Marekani.
You shall be poor in Uganda, you can be poor in the US also.
Utakuwa maskini Uganda na hata Uingereza, Marekani unakuwa pia tu maskini,
Because you need to remove that thing. It is spiritual.
kwa sababu inakupasha kuondoa hiyo jambo katika ulimwengu wa roho
And until you give God now the authority
mpaka umpatie Mungu mamlaka.
that was given to the devil by you or on your behalf,
Hiyo mamlaka ambayo ilipewa shetani kupitia wewe ama kupitia mtu mwingine ambaye aliifanya kwa nafasi yako.
if you do not remove that authority from the devil
Kabla haujatoa hiyo mamlaka kutoka kwa shetani
and you give it to God,
na uirudishie Mungu,
God shall not be able, even an angel will not be able to pass to bring that blessing.
Mungu Baba hataweza kukusaidia, hata malaika wake hatavuka hizo wingu kupata kukusaidia,
Because there is a spirit that is saying, no,
kwa sababu kuna roho ambazo zinasema hapana,
this person came to me.
huyu mtu alinijia mimi,
This person's blood came to me.
huyu mtu alinijia,
The elder of the family came to me
mkubwa wa familia alikuja kwangu
and said, this family, they shall not get this.
na akasema hii familia hawatawezaka kupata hii jambo.
And that person who did this, he did it willingly.
Na huyu mtu ambaye alifanya hii jambo aliifanya kwa kupenda kwake.
There even the angel shall be stuck.
Hapo malaika atazuilika,
Because the decision was made
kwa sababu kulikuwa maamuzi ambayo ilifanyika kutoka mapenzi yako.
from your will. Now from your will again,
Na tena sasa kutoka mapenzi yako
you need to make a decision
inakupasha kuchukua maamuzi
to break the old altar
kuzibomoa hizo madhabahu ya kwanza na kuijenga madhabahu ya mpya.
and to build a new altar. You need to figure it out.
Inakupasha kuigundua.
Some families have taken them normal, but if it's not good, it's not normal.
Kuna jambo ambayo inaweza kufanana ni kawaida, lakini kama si nzuri haiko kawaida.
If it is not good, it's not normal.
Kama sio nzuri maana yake haiko kawaida.
Figure it out and start building a new altar to break the old altar upon your life.
Uigundue na ubomoe madhabahu na uanze kujenga madhabahu mapya ndani ya maisha yako.
Tell the Spirit to lead you so that you may understand.
Mwambie Roho Baba akuongoze ili kwamba uweze kuelewa.
Some of you, all of you, you're suffering from the same problem even when you're living in different countries.
Wengi wenu wanaishi wanateseka hiyo mateso hata kama unatoka katika nchi tofauti.
You find yourselves always When you're in your village house.
Unakuta wengi uko na lota wakati unalota uko mu village, nyumba yenu ya ku village.
Every day you dream the same, your sister dreams the same. Hey, I dreamt when we were in the village.
Kila siku wewe, dada yako, kaka zako wanalota hiyo hiyo ndoto.
Hey, I dreamt when we were back home.
Nililota niko narudia mu village yetu.
I dreamt when we were at home eating.
Nililota tuko kunyumba kule tuko tunakula.
If you're now in the city, you're not supposed to be dreaming about life being in the village.
Ukiwa mjini haikupashi kuotaota saa zote maisha kuhusu kijiji.
It means that for you, you shall never succeed. Ni kurudilia nyuma tu.
Inamaanisha hautawezaka kuweza kuendelea ndani ya maisha yako.
You find yourself you're in university, but you're still dreaming when you're wearing uniform of secondary school.
Uko kwenye high school, uko ku university, lakini ungali napata ndoto za ungali ku primaire.
Or you're married and you're still dreaming old, old things.
Uko mundoa lakini ungali nalota bakope yako ya zamani.
You always dream when you're still in your father's house.
Ungali nalota bado uko mnyumba ya baba yako.
May the Lord help you
Mungu Baba akusaidie
to realize what the problem is, so that you know where the devil has been given authority over you,
kuelewa nini ndio shida yako, ili kwamba uijue wapi shetani alipewa mamlaka juu yako,
that you may remove it from him and hand it to the rightful person.
ili kwamba umunyang'anyie mamlaka na uipatie mtu ambaye ni sahihi.
Covenants are nullified by the blood of Jesus.
Agano zinaweza kuvunjwa kupitia damu ya Yesu Kristo.
The blood of Jesus is a payment.
Damu ya Yesu ni malipo.
I told you that the truth that shall set you free
Nilikwambia kwamba ukweli ambao utakuweka huru
is the truth that you know.
ni ukweli ambao unaijua.
If you do not know, you shall remain suffering.
Kama haujui huo ukweli, hauwezi kuwekwa huru.
The blood of Jesus is our advocate.
Lakini damu ya Yesu ni avoka wetu,
It stands in your place.
inasimama kuna nafasi yako.
If you welcome it, it stands and says, okay,
Ukikaribisha damu ya Yesu, inasimama na kusema ndio, huyo mtu ameshtakiwa, ni kweli.
this man is guilty. Because that is what those demons are saying. No, the grandfather said they cannot be wealthy,
Kwa sababu haya ndiyo mapepo zinasema mababu waliwezaka kuamua kuna nafasi ya huyu mtu
that she will never have money, that she will never get married.
kwamba hawataweza kupata pesa ndani ya maisha yao, kwamba hawataweza kupata ndoa.
But now when you call upon the blood of Jesus,
Ukiita damu ya Yesu,
the blood of Jesus says,
damu ya Yesu inasema hivi.
this is what it says, because the Bible says that the blood cries out.
Hii ndiyo ambayo Biblia inasema kwamba damu ya Yesu inalalamika, inalia.
In other words, the blood has a voice.
Inamaanisha damu iko na sauti.
It stands and says, okay, this man is guilty.
Nasimama na kusema kwamba ndio huyu ni mshtakiwa.
But now this man who is Jesus was blameless.
Lakini huyu ambaye ni Yesu Kristo ambaye alikuwa hana mashtaka yoyote,
Now, if a blameless man could be killed
kama mtu ambaye hana kosa lolote ameuawa na amekufa,
and he died, it means a guilty man can live.
inamaanisha mshtakiwa anaweza kuishi.
Amen.
Amen.
If the blood of Jesus says no, and you see, God is so good.
Kama damu ya Yesu inasema hapana, na unajua Mungu ni mzuri sana.
He allowed the devil to participate in the death of Jesus.
Aliruhusu shetani kuangalia wakati Yesu alikuwa akifa.
So that when Jesus' blood was shed,
Wakati damu ya Yesu ilikuwa inamwagika,
it is evidence that he didn't die a natural death.
inamaanisha, inaonesha uwazi kwamba haikukuwa kifo ya kawaida.
He was killed.
Aliuawa, alimuua wakati alikuwa hana mashtaka yoyote.
Yet he was not guilty. So when you call the blood of Jesus, it comes to say, no, me, I was innocent.
Wakati unaita damu ya Yesu, damu ya Yesu inasimama na kusema hapana, mimi nilikuwa innocent.
So now my innocent blood stands in this person's place
Na hii damu yangu mimi ambaye sina hatia ninasimama kuna nafasi ya huyu mshtaka, ili kwamba damu ya huyu mtu ikingwe.
so that this person's blood can be spared. Amen.
Amen.
Now you're going to know how to pray as a lawyer.
Sasa utajifunza kuomba kama vile avoka.
You're going to pray as a lawyer.
Utajifunza kuomba kama vile mtetezi.
Amen.
Amen.
You're going to pray as your lawyer.
Itakupasha sasa kujua kuomba kama vile mtetezi wa wewe mwenyewe.
The Bible says, calls the devil the accuser of the brethren.
Biblia inasema kwamba shetani ni mshtaka wa watoto wa Mungu.
He goes in the presence of the Lord to say, no, this one cannot be wealthy because of this.
Anaenda katika uwepo wa Mungu anasema huyu hawezi kuwa tajiri kwa sababu ya hii na hii.
Praying as a lawyer means you pray with facts,
Kuomba kama vile mtetezi ni inamaanisha kuomba na ukweli.
with the truth, which is the word of God.
Ukweli ambao ni neno la Mungu.
You stand and say, call upon the blood of Jesus.
Unasimama na unasema naita damu ya Yesu.
To stand in my place, that I may be set free.
kusimama kwa nafasi yangu, ili kwamba niwekwe huru, kwa sababu Yesu alikuwa bila hatia.
Because Jesus was innocent. He gives me his innocence. He gives me his innocence.
Alinipea hali yake ambaye yeye alikuwa hana hatia.
Amen.
Amen.
So I have the right to be free.
Sasa mimi niko na haki ya kuwa huru.
I have the right to be free from poverty.
Niko na haki ya kuwa huru kutoka hizi vifungo.
I have the right to be free from this curse.
Niko na haki kuwa huru kutoka hizi laana.
I have the right to be free from this bondage.
Niko na haki ya kuwa huru kutoka hizi vifungo, kwa sababu Yesu amekufa kwa nafasi yangu.
Because Jesus has died in my place. His blood has paid the debt.
Damu yake imelipa deni zote.
Get up on your feet. Let's start to pray.
Simama kwa miguu yako na uanze kuomba.
You're going to advocate for yourself with the blood of Jesus.
Itakupasa kujitetea mwenyewe kupitia damu ya Yesu Kristo.
When Jesus sent the disciples,
Wakati Yesu aliongea na wanafuasi wake,
when he needed to go to Jerusalem, he needed a donkey to ride on.
wakati alitaka kwenda Yerusalemu, alikuwa anahitaji mwana punda kumtembeza, na aliwatuma wafuasi wake akwambia, mniletee mwana punda.
So he sent his disciples and told them, say, "Go and bring me a donkey." And when they ask you,
Wakati wanawauliza nani amekuwatuma,
"Who has sent you?" Say, "The master has said."
mseme kwamba Bwana anahitaji.
Start to pray for yourself and say, "The master has said."
Anza kujiombea wewe mwenyewe na useme Bwana amesema.
Say, "The master has said that my finances are being set free."
Wewe sema Bwana amesema, ili kwamba uchumi wangu uwekwe huru.
He has said, say, "Set my life free.
Amesema, ameweka maisha yangu huru, ndoa yangu iwe huru kuanzia sasa, kwa sababu Bwana amesema.
Set my marriage free right now. Because the master has said." Start to speak, start to speak.
Anza kuongea na kufungua kinywa chako kwa jina la Yesu Kristo. Ongea katika maombi.
Yeko
Zimeshindwa
Kwa jina
Nguvu za giza
Yaliyofanywa
zimeshindwa
Be set free.
kwa jina la Bwana.
Every single
Nguvu za giza
by the blood of the Lamb, by the blood of the Lamb.
zimeshindwa kwa jina la Bwana.
The blood of the Lamb sets my finances free. Free from poverty.
Imba nguvu.
God's time.